Vitaka wanataka ajira. Juzi rais amekuja amezindua Smart City huko Bungoma. Mimi nikiwa gavana yenu, hiyo Smart City ikikamilika, mimi ndio mtakuwa nimeweka nafasi kama gavana yenu. Ile Smart City, it will create employment for our young people. Mimi vile nimejenga ghorofa kwa mashule ya primary, you can begin to guess how our vocational training centers will begin to look like. Itakuwa na ghorofa kubwa kuliko ile primary nimejenga kule Kimilili. Vijana, saa hii nimeambiwa na vijana hawa kwamba hii vocational training centers ambayo iko ya saa hii, kama wewe ni kijana unasoma hapo na uko na girlfriend huko Kakamega, ukipiga selfie utumie girlfriend, anakublock, anaona wewe you have no future because ile vocational training center haikai kama college yenye mtu ako na akili anakwenda kusoma. Kuanzia mwaka ujao, nyinyi vijana wale ambao mnaenda kusomea kwa vocational training centers, nitakuwa nimeunda ghorofa kwa vocational training centers. Itakuwa ukipiga selfie, ukipost kwa mtandao, wasichana wanakung'ang'ania because wanaona wewe ni mtu uko na future mzuri ya kwenda mbele. Ama namna gani? Itakuwa inakaa kama college. Wakati yangu nikiwa gavana yenu, hapata kuwa na haja ya chifu kutembea kusema muende msome, sababu nitakuwa nimejenga zile shule, they will look like proper centers of excellence where young people will begin to admit themselves. They will begin to leave their homes and go to the vocational training center. Na mimi nikiwa gavana ya Bungoma, masomo ya polytechnic nitafanya ile masomo itakuwa bure, hakuna kulipa chochote. Tumeelewana? Mimi ni mtu ambaye ni mtu ya kufanya kazi, mimi sio mtu ya kulala usingizi. Nyinyi mliona wanaume walikuja wakaleta mtu kutoka Nairobi, wakakaa nyuma ya yule mwanaume mmoja, hati yeye akuwe gavana ya Bungoma. Kwa mwezi mmoja nilikuwa nimewasambaratisha wote, wamepotea, mimi peke yangu. Hiyo imeonyeshana kwamba nguvu ya kupeleka wananchi mbele haiko kwa mwili, iko kwa akili hapa ndani. Wale wanaume walisambaratika, wakusambaratika? Si walisambaratika? Waliniona mimi mwembamba kiasi hii, wakasahau wananchi wako nyuma yangu. Wakati wananchi mkiwa nyuma yangu, hakuna mwanaume yeyote akuwe mnono, akuwe na eka 15, akuwe mwenye kukula ugali asubuhi saa 12, ugali saa 4, ugali saa 7, ugali saa 9 na usiku, nitawapeleka na rivers ile hawajawahi ona sababu ya nguvu ya wananchi hawa. Hata waniseme nini, wanipeleke kwa mganga, waende wapi, upendo ya wananchi ambao wako nyuma yangu. Mimi nilisikia mwingine analia ati kwa nini wamama wanabeba mimi kwa mgongo? Huyo akilia mama, songesha hata mimi juu kabisa na unifunge kabisa na leso, wenye kukasirika wakasirika. Yeye akitaka aende wanaume wambebe kwa mgongo yao. Mama funga mimi, hiyo wakora tutawapeleka na rivers ya mbio mpaka waanguke asubuhi wapotee. Hawa watu wapotee wasipotee, waende wasiende? Nione kusema hiyo watu waende. Haya.